Tiketi ya pamoja ya muungano wa Azimio One Kenya inaweza kushinda uchaguzi wa urais kwa asilimia 49 ya uungwaji mkono wa wapiga kura kulingana na kura ya maoni iliyotekelezwa na kampuni ya Infotrak. Na kulingana na utafiti huo uliofanyika kati ya mwezi Julai tarehe 2 na 3 mwaka huu, mtazamaji, ni kwamba mgombea urais wa tiketi ya muungano wa Kenya Kwanza William Ruto na mwenzake Rigathi Gachagua wanafuata kwa asilimia 30. Hii ni kuashiria kwamba umaarufu wake umepungua kulingana na utafiti uliofanyika hapo awali. Tumpate mwanahabari wetu Leila Mohamed na taarifa hiyo kwa kina.
Ya kila Mkenya.
Umaarufu upande wa Kenya Kwanza unaonekana kushuka miongoni mwa wapiga kura, huku kutajwa kwa Martha Karua kama mgombea mwenza wa urais kwa tiketi ya Azimio One Kenya kukiongeza umaarufu wake Raila Odinga.
It with our estimate of about 90% voter turnout, Raila would have garnered 1.1 million, while the deputy president would have garnered 0.7 million votes, with undecided standing at 300,000 Nairobians.
Katika utafiti huo, wapiga kura wenye umri kati ya 18 na 35 walikuwa hawajafanya uamuzi wao kuhusu ikiwa watapiga kura, na ikiwa jibu ni ndio, basi hawajui wamuunge mkono nani.
Now, for the undecided, it is highest amongst the two categories. It is highest between the youth of 18 to 26 years old and the older generations, those are 55 plus.
Tangu kuanza kupiga kampeni zake katika maeneo tofauti nchini, mwaniaji kiti cha urais katika tiketi ya binafsi George Wajackoyah amejivunia umaarufu wa asilimia 5. Kampeni yake ya kutaka biashara ya uuzaji wa bangi katika soko la kimataifa kutoka nchini ukiungwa mkono na baadhi ya vijana.
Korokoro imefika shilingi 200.
Katika uchaguzi wa mwaka 2022, wanasiasa wameendeleza kampeni zao kupata uungwaji mkono huku wakiuza sera zao kupitia manifesto walizozindua. Utafiti huo pia umetoa hisia za mpiga kura akitaja machache ambayo yanamkosesha usingizi.
One thing that stood out was the high cost of living at 66%. Then we have unemployment at 50%, access to clean water mentioned by 40%, transport infrastructure and roads 29%. Then we have insecurity at 23%.
Japo Wakenya bado wanahisi kubanwa mfukoni, asilimia 51 wanafurahia hali ya amani ambayo inashuhudiwa nchini. Zikiwa zimesalia siku 30 kabla ya Wakenya kuelekea debeni, uongozi wa kaunti ya Nairobi umevutia maoni ya wengi ambao asilimia 39 watamuunga mkono Johnson Sakaja kuwa gavana ikiwa uchaguzi ungeandaliwa wakati huu. Leila Mohamed, NTV.